Najua unajua kama kumekuwa na mijadala mingi sana mitandaoni na mtaani pia kuhusiana na ni nani hasa msanii nambari moja kwa sasa hapa nchini Tanzania, huku baadhi ya watu wakimtaja Diamond Platnumz right now, wengine wakisema ni Harmonize, wengine wakisema ni ALIKIBA, wengine wakisema ni Rayvanny na Vanny Boy, huku wengine wakisema right now Marioo ndo msanii nambari moja kwa sasa hapa nchini Tanzania. So kumekuwa na ubishani huo, lakini ukimuuliza mtu kwa nini unasema huyo msanii wako ni msanii nambari moja, hata kuwa na pointi za maana ambazo pengine wanazitumia music industry experts kujua right now huyu msanii anafanya vizuri kuliko mwingine, huyu anafanya vizuri kuliko mwingine. Ngoja nikupe kitu kimoja ambacho kitakusaidia sana. Vitu vitatu ambavyo unaweza kuvitumia kujua huyu msanii right now anamzidi huyu, huyu msanii right now ndo nambari moja, huyu nambari mbili, huyu nambari tatu, huyu nambari nne. Kitu cha kwanza ambacho inabidi ukizingatie zaidi ni sales. Nikisema sales namaanisha mauzo ya kimuziki. Tukisema mauzo tunajumlisha vitu kama streams kwenye hizi digital platforms. Jaribu kuangalia Spotify, jaribu kuangalia sijui Boomplay, jaribu kuangalia Audiomack, jaribu kuangalia Apple Music na nyinginezo, na digital platforms nyinginezo ambazo unazijua, pamoja na zile mirabaha tunaziita, sema kibongobongo sio sana, lakini wenzetu wanaangaliaga mauzo kiujumla. Kikuta msanii ana mauzo makubwa kuliko mwenzake, basi wanajua kabisa huyu right now anafanya vizuri more than mwenzake. Apart from sales, pia unaangalia kuna vitu tunaviita accolades. Accolades ni kama awards, tunamaanisha tuzo. Kwa hiyo ukikuta mtu pengine kwa muda huu ana tuzo nyingi zaidi kuliko mwenzake, basi jua anafanya vizuri more than mwenzake. Sasa usiangalie kitu kimoja tu, angalia hivi vitu vitatu vyote. Sales, nimesema na accolades, lakini pia cha tatu angalia hizo world concerts, tuseme matamasha. Msanii akipanda jukwaani, I mean akiwa na show mahali, basi awe anajaza kuliko mwenzake, jua kabisa yuko vizuri. Sasa kwa hapa Tanzania, kwa hao wasanii ambao nimewataja wanne, Diamond Platnumz, Harmonize, ALIKIBA, Rayvanny, Marioo, kwa sababu ndo wanaoshindanishwa sana kwa sasa kwamba ni msanii gani namba moja. Angalia kimauzo. By the way, kimauzo Diamond Platnumz anawazidi hao wengine, right? Yeye ukijaribu kuangalia namba zake huko Spotify, even now ukijaribu kuangalia kule Spotify, even kwa mwaka tuchukulie kwa mwaka, tusichukulie overall kwa sababu kuna ambao wameanza baada yake, right? Kwa mwaka anaongoza always, ni most streamed artist kwenye mtandao wa Spotify kwa mwaka ulioisha up to now. Ukijaribu kuangalia mwaka mmoja nyuma kutokea sasa, ndo msanii ambaye anasikilizwa zaidi kwenye mtandao wa Spotify. Lakini pia ukiingia Boomplay ndiye most streamed artist kutoka hapa Tanzania. Ukijaribu kuhesabu kuanzia sasa ukaenda mwaka mmoja nyuma, I mean siku 365 nyuma, na digital platforms nyingine, jaribu kuangalia Apple Music kule, mwaka mmoja nyuma kutokea sasa, utakuta yeye ndo anasikilizwa zaidi. Kwa hiyo kwenye upande wa mauzo sidhani kama kuna msanii ambaye anamzidi Diamond Platnumz even kwa mwaka, kwa kila mwaka, kwa mwaka husika. YouTube ndiye msanii ambaye alikuwa ana views wengi zaidi kuliko msanii mwingine. Pia ni mauzo hayo, yote hayo ni mauzo. Kwa hiyo kwenye upande wa mauzo Diamond Platnumz anawazidi hao wengine. Lakini tukija kwenye upande wa hii accolades au awards, kwa mwaka mmoja nyuma kutokea sasa, nadhani msanii ambaye ana tuzo nyingi kuliko hawa wengine niliowataja wanne, tukiongelea tuzo tunamaanisha international awards. Hizi za ndani kidogo hatuzipagi uzito, but tunaweza tukazichukua pia na za ndani ambazo zina uzito tukaziongeza hapa, ukapata msanii ambaye anafanya vizuri. Ukiongelea accolades, msanii ambaye, ukiongelea tuzo, msanii ambaye ana tuzo nyingi siku 365 from now utampata nadhani ni Rayvanny, right? Rayvanny alichukua African Music Magazine Awards, lakini pia kuna zile ambazo, kuna ile ambayo alipewa Dubai kwa mbili. Diamond Platnumz kwa mwaka jana nadhani alichukua moja. So Rayvanny hapa atakuwa na wazidi hao wengine, nadhani itakuwa hivyo, yeah. Kwa hiyo kwenye upande wa tuzo nadhani Rayvanny atakuwa anaongoza, lakini kwenye upande wa World Concerts pia Diamond Platnumz ndiye anaongoza. Diamond ndiye msanii ambaye anajaza zaidi akienda nje ya mipaka ya hapa Tanzania. Ndiye msanii ambaye anajaza kuliko msanii mwingine yoyote wa East Africa akienda Marekani, akienda nchi nyingine kadha wa kadha. Nadhani hilo utakuwa unalifahamu vizuri kabisa. Even hapa pia ndani akiandaa show, Yeye pamoja na Harmonize sasa kwa hapa ndani, kwa hapa Tanzania, right now kwa sasa Harmonize pia anajaza, Diamond pia anajaza. Kwa hiyo kwa hapa ndani wanaweza wakawa, japo Diamond anaweza akamzidi kidogo Harmonize kwenye kujaza watu, lakini nje huko ndiye Diamond Platnumz anajaza zaidi. Kwa hiyo kwenye upande wa WORLD Concerts, Diamond anaongoza kuliko wasanii hao wengine wote. Alikiba right now anajaza sawa, lakini sio kihivyo. Rayvanny pia anajaza lakini sio hivyo. Lakini sio kihivyo. So kwenye upande wa WORLD Concerts kidogo naona Harmonize na Diamond Platnumz kwa hapa ndani kidogo wanakaribiana kwa sasa, japo Diamond Platnumz anaweza akawa juu kidogo, lakini kwa nje Diamond sidhani kama ana mpinzani. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kwa sasa kitakwimu zaidi, yani sio hisia, usiendeshwe na hisia, unaweza ukaona it's like Diamond Platnumz still ndiye msanii ambaye anafanya vizuri zaidi au ndo msanii nambari 1 kwa sasa hapa nchini Tanzania. Lakini ukienda kihisia sasa, kila mtu ana hisia zake, right? Kitakwimu iko hivyo, ila kihisia hatuwezi tukamkataza mtu. Kuna msanii ndio maana unaona anasema Kayumba ndo msanii nambari 1 kwa sasa hapa nchini Tanzania, wengine wanasema kivyao Best Nasso, wengine hivi. So kila mtu ana option zake, nadhani inabidi tuelewane kwenye hilo, ila kitakwimu iko hivyo. Ikitokea kuna msanii akampindua pengine Diamond Platnumz kwenye upande wa sales au mauzo, kwenye upande wa tuzo ndani ya mwaka tu, kwenye upande wa matamasha, kufanya matamasha mtu anajaza, basi nadhani inabidi tupitishe kijiti kwake. Tutasema, tutanyosha mikono juu, tutasema bana, right now huyu msanii ndio msanii nambari 1. So tusiendeshwe na hisia sana, kitakwimu hiko hivyo. Kwa hiyo unaangalia hivyo vitu vitatu, nazungumzia sales, tuzo pamoja na WORLD Concerts. Unaangalia msanii ambaye amewazidi wasanii wengine vitu vingi katika hivyo vitatu, then overall ndo tuna conclude, tunasema kwamba huyu msanii ndiye nambari 1, huyu msanii nambari 2, nambari 3, nambari 4, nambari 5. Ndo vitu ambavyo tunaviangalia zaidi kimuziki zaidi, sio kihisia. Unajua kuna hisia as I told you before, na kuna facts za kimuziki zaidi. Sio kama tumeelewana vizuri. Kwa hiyo overall according to hivyo vitu vitatu, right now msanii ambaye ni nambari 1 tunaweza kusema hivyo ni Diamond Platnumz. Then ikitokea kuna msanii akaja mfano ndani ya mwaka fulani, Boomplay kwenye upande wa mauzo yeye ndo akaongoza, let's say Audiomack kwenye upande wa mauzo yeye akaongoza, Spotify akaongoza, Apple Music akaongoza, kwa mwaka tu husika, tusemei overall, maana overall wale ambao wameanza zamani watamzidi, right? Tunaongelea kwa mwaka husika, akaongoza kila sehemu, streams, kazi zake zikanunuliwa zaidi kuliko msanii mwingine yoyote. Obviously tutasema huyo msanii sasa ndiye nambari 1. Na by the way, kazi zako zikiuzika sana means fan base yako imekuwa, utajaza tu kwenye show, jukwani utajaza. So hata jukwani pia hakuna atakayekukamata hata kama utabaniwa kwenye tuzo. Kwa hiyo tuzo kitakuwa kigezo ambacho hakitakukandamiza wewe sana, utakuwa umewazidi wenzako kwenye vitu viwili. Sijui kama tumeelewana vizuri. That's it, ndo mambo yanavyofanya kazi. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.